Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyo. Huyo Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Kwa hiyo yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Mimi kama mimi bado nina matumaini ya Alikiba anajua kuliko Diamond. Alikiba anajua kuliko Diamond. Alikiba ana uwezo wa kufanya kolabo na msanii yoyote Afrika na duniani.
Alikiba.
Narudia tena, Alikiba kwa uwezo wake na jinsi anavyojua mziki, Alikiba ana uwezo wa kufanya kolabo na msanii yoyote Afrika Mashariki na Kati, Afrika mzima na duniani kote, uwezo wa Alikiba nao.
Ya kweli hayo.
Anaimba mziki wa Kitanzania, hatukani wala fanya nini, ana makiki na bado watu wanamsikiliza. Huyo mtu muogope. Ushanipata? Na yule mtoto wa Kariakoo, mtoto wa Kariakoo, unatia mtoto wa Kariakoo sio mshamba mshamba. Lakini mtoto akitoka sehemu nyingine anakuwa mshamba kwa sababu watu wanatoka huko kote wanakuja Kariakoo kuja kutafuta ujanja, kutafuta. Ushanipata eh? Kwa Alikiba yupo hapa hapa ndio maana hawi mshamba. Ushanipata eh? Kwa hiyo hao wanaozungumzia mziki hawaujui mziki. Si hata kitovu cha mziki kipo hapa, kina Bob Jua anazaliwa, kina Blue, kina Dully Sykes, wote watu wa Kariakoo. Sisi tunajua vizuri watu wa Kariakoo wenzetu. Ushanipata eh? Sisi tunaujua mziki. Mziki ndio ndio angalia Mtondo, Sira Sikinde, ushanipata. Ndio maana miziki yao hata leo ukienda babako anasikiza mwenyewe unasikiliza. Lakini uwezo ukienda kuweka mziki wa Diamond ukana kusina na watoto wako sio mziki mzuri. Ni mziki ule kwenye starehe kwa maklabu, kapige kwa sababu matusi hata atashangilia. Unaona, na ule mziki wa Alikiba unaweza ukaweka redio ukanasikiza kunasinzia. Mziki wa Diamond fujo fujo tu. Ushanipata, midundo mingi anategemea. Unaona eh? Midundo mingi anategemea kwa sababu sisi tunajua mambo ya music, mambo mpaka mambo ya studio tunajua. Yeye anategemea zile bounce nini, hizo mapiano, lakini mwenzake anatumia vitu ambavyo hata hivi hivi anaimba live, unamsikia kitu anachokiimba.
Watu zake wa kushindana naye ni kina Afande Sele, kina Juma Nature, kina Chege hao, kina nani hao, kina Mr. Two, kina Sugu, kiwabunge hao. Umeona? Ndio atakuwa shindano naye. Sasa wewe fikiria mtu anaimba mziki miaka hiyo, lakini leo hii anashindanishwa na Diamond, Diamond bado anamshindwa. Hivi huyu mtu wewe mzee afikiri kichwa hiko cha ajabu kweli? Kwanza fikiria mwenyewe, na ndio maana hata nyimbo zake zina maadini. Hawezi akapanda pale avue nguo aonyeshe fua, umuonyeshe kifua nani sasa? Kifua kinaonyeshwa ndani kwa mkeo. Umeona?
Sio jukwani.
Sio jukwani unamuonyesha nani? Unaenda kupigana pale.
Msanii unaonyesha kifua jukwani.
Kifua na mzee Maiweza Pacquiao akafanyaje? Na huyu Mwakinyo afanye nini?
Mimi Alikiba hata aseme kafulia, sijui afulie, sijui kafulia vipi. Mimi na Alikiba damu damu kabisa. Damu damu. Yaani mimi damu damu.
Yo. Mzee mzima mwenyewe.
Ye baba.
Ye baba.
Mzee wa Cinderella.
Ana pressure, ana papara.
Mzee wa Kariakoo.
Ana uhakika na kazi zake. Anapiga ngoma, anatulia, anapiga, anaangalia mambo yake. Kwanza anaenda kuchangamsha mwili kidogo kwa uwanjani. Pasha pasha, akirudi huko anatia ngoma nyingine. Mzee mzima huko anahangaika kushinda jeshi moja, anapambana na watu kibao huko. Au unaonaje kwanza ile pini iliyotupwa?
Pini gani?
Ah, babu. Wewe hujaliona kipusa lile kapambana na watu wangapi? Kipusa limepambana na watu wangapi?
Kipusa.
Watu wameunga kamati huko, watu karibia nani, siji nani Mondi, nani huyu, siji wote wanamshambulia mtu mmoja tu. Wanapambana na kipusa, kila akitia bwana bado. Kila akitia bwana bado.
Uzi.
Ah, huko amekazania tu, oh, zama za kale. Oh, hizi ni zama za kale. Kila wakirukaruka bado huwezi ukaifikia kipusa. Jamaa anajua ndugu yangu.
Ye baba.
Ye baba, yo.
Ye bwana. Mambo ni moto.
Mambo ni moto. Sio poa mwanangu, yani mzee Kiba saluti, yani anajua mziki.
Alikiba sasa hivi inasemekana kwamba anaishi maisha magumu sana kwa sababu nafasi ya muziki imechukuliwa na wasanii wachanga underground.
Sio kweli, yule kashafanikisha mipango yake na aishi maisha magumu.
Alikiba.
Hilo mimi nalikataa. Kiba aishi maisha yao, wanawazungumzia watoto wadogo tu wanarukaruka tu. Watoto wadogo wenyewe ndio wanachukua misaada mzee huko kwa kina Kiba, na kamkubwa tutoe, kamkubwa tutoe. Leo hii tena mzee Kiba mzee mzima heshima. Kwanza baba hiki angekuwa anaishi maisha magumu asingemiliki timu ule. Japokuwa ndio kindondo kapu, lakini wafikiri shilingi ngapi anatumia hapa. Si wenyewe hapa tuna chama letu mzapoteza karibia 500,000 400,000 hapa. Sasa wewe unafanya masiara ndondo kapu huko. Shilingi ngapi anapoteza huyo? Haya, nani wa msanii mdogo ambao anasema yeye ndo kamiliki hiyo timu ndogo ndogo kwamba anaweza kumfikia kama vile.
Watazamaji wako pale. Alikiba unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Bwana Kiba mimi nampa nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki Tanzania.
Alikiba.
Mimi kama mimi nampa nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki ya Tanzania. Ila Mondi naweza nikampa namba 2 huko.
Alikiba namba 1.
Kiba moja, Mondi anakamata nafasi ya pili huko.
Yo.
Yo, baba.
Mwamba. Alikiba yupo kwenye game?
Yupo baba.
Yupo wapi?
Yupo kama kawaida, juzi kati tu hapo katoa ngoma zake kama mbili tatu na raia nao wamefuata nyuma wameiga. Baada ya kuona mzee mzima katoa ngoma nao wakatoa za kwao kwa fujo ili mradi kuonekana wao wako juu kuliko Kiba. Lakini Kiba anajua.
Nafasi ngapi Alikiba unampa?
Kiba? Kiba Tanzania wani, sasa utamfananisha na nani?
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Mwamba hapo, mwamba. Eh bwana, Alikiba unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki?
Bwana. Kwanza yule mzee baba kwanza toka miaka ya 80 kusema miaka 90. Toka miaka ya 80 kwa hajawahi kuruhusu yani.
Alikiba.
Yani yule bwana, yani usimfananishe na nani sijui yule mshikaji. Mimi namkubali yani nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza.
Alikiba.
Ndio huyo.
Oya, Alikiba hana pesa ya kuwalipa walinzi, ndio maana Alikiba hana walinzi.
Hamna, Alikiba sio kwamba hana pesa kuwalipa walinzi. Alikiba anajiamini yeye mwenyewe, ngumi jiwe yule pia. Hahitaji ulinzi wowote yule. Mtu wowote ukiona mzee anahitaji ulinzi ujue ajiamini. Na mtu wowote ukiona mzee kajenga nyumba, kaeka geti, kaeka mlango ambao, kaeka kamera, kaja pale anaweka mlinzi nje pale na bunduki juu, huyo hajiamini. Lakini kachaa siku zote anaweka kibanda chake pale, anaweka pale mlango wake ambao kalala. Inawezekana hata mzee komewe la pigi mpaka asubuhi, wewe nenda afu uone. Kwa hiyo huyo soja kujitegemea.
Soja kujitegemea. Alikiba.
Kiba soja kujitegemea.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyo. Huyo Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Kwa hiyo yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.